Shirika la Huduma za Nyumbani Afya na Maisha Bora limekuja na kitabu ambacho kimeandikwa sasa kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu hiki nilichokishika mkononi ni mwarobaini ya tatizo hilo, chakula kifaacho kwa afya yako. Kitabu hiki kinaturudisha nyuma kuona jinsi ambavyo Mungu alipanga tangu awali namna gani tule na kunywa. Na maelfu ya watu ulimwenguni kwa mamilioni wametoa ushuhuda wa jinsi ambavyo kwa kusoma kitabu hiki na kuzingatia yale yaliyomo na kuishi kulingana na mashauri yake wamebarikiwa sana. Ndugu mtazamaji, ninakupendekezea ya kwamba uchukue kitabu hiki ukisome, na kwa neema ya Mungu ufate maelekezo yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki. Sambamba na kitabu hiki kinachoonyesha namna bora ya kula, kuna kitabu ambacho ni pacha wake, Sharubati za Kiafya. Sharubati ni neno la Kiswahili linaloonyesha juisi. Kuna juisi mbalimbali zinazotengenezwa ambazo tu si kwa sababu ya kuburudika unapokunywa, lakini kwa sababu ya kile kilicho ndani ya sharubati hizi. Ninakupendekezea ya kwamba vitabu hivi viwili visikosekane nyumbani kwako. Kwa ajili ya familia yako utabarikiwa.
Kuna nakala zingine nzuri sana ambazo pia zinaweza kuchangia katika kuboresha afya yako. Moja ni kitabu kinachoitwa Physical Exercise. Ni kweli mazoezi yana mchango mkubwa sana kwa afya yako, lakini pia tatizo linaweza kuwa ni aina gani ya mazoezi ufanye kulingana na umri ulio nao. Hiki kitabu ni utafiti utakao kuongoza namna ya kuchagua mazoezi yaliyo bora. Tuna kitabu kinaitwa Cancer. Kansa leo ni tatizo, ni ugonjwa ambao ni tatizo kubwa katika ulimwengu. Utafiti umefanyika kuona vyanzo vya ugonjwa huu kupitia katika kitabu hiki ambacho kimefanyiwa research ya kutosha, kitakuongoza kuelewa vyanzo na namna ya kuepuka. Ni ugonjwa unaoepukika, na nakuomba Mungu akusaidie kuchagua vitabu hivi. Kumbuka, afya ni kipaumbele chako. Kumbuka kwamba afya si kwa kubahatisha, lakini pia kumbuka kuwa kuzuia ni bora kuliko kutibu. Ninakupendekezea vitabu hivi kuvipata kutokea katika shirika la huduma ya nyumbani Afya na Maisha Bora. Unaweza ukapiga simu hii kwa ajili ya